Hali gani leo ikiwa Agosti 9, ni kukaribisha kutazama magazeti ambayo yameandikwa siku hii hapa ya leo, na nikianza na gazeti la Jamvi la Habari, wao wanaandika miaka miwili na nusu ya JPM madarakani, kanda ya ziwa ya takata. Lakini kuna habari hapa inaandikwa Lissu ashikwa pabaya. Upande wa michezo Jamvi la Habari wanaandika Yanga inahitaji viongozi wapya, lakini Simba Kotoko hakuna mbabe. Gazeti la Uhuru, Mkapa abainisha jinsi ya kufikia Tanzania viwanda. Asema ifikapo 2020 ajira viwandani kufikia asilimia 40, asisitiza umuhimu wa kila Mtanzania kufanya kazi kwa bidii. Lakini NEC yatupa malalamiko ya Chadema. Upande wa michezo gazeti Uhuru anaandika Simba Day Nogile, Chilundwa asifiwa Hispania, lakini Yanga yajipanga namna hii kafu. Nikachana gazeti la Uhuru hapa mkononi na gazeti la Nipashe, wao wanaandika waziri Lugola awageukia trafiki waonevu. Ni askari usalama barabarani ya matrafiki wanawabambikia. Habari hapa inaendelea ukurasa wa pili. Lakini pia kuna habari imeandikwa mazishi ya daktari bingwa yaacha watu vinywa wazi. Naona picha hapa ya waziri wa afya Ummy Mwalimu. Lakini hapa wasema wataka kutungwa sheria kuwadhibiti wanasiasa wanaohama vyama. NEC yajibu hoja za Chadema, wataka kutungwa sheria kuwadhibiti wanasiasa wanaohama vyama. Lakini baada ya michezo gazeti la Nipashe wanaandika Yanga yatafuta kasi kwa Lipuli, lakini tamasha la Simba Day usipime, kazi ya Uturuki yaonekana, Nyoni amnyanyua Mo. Lakini tukachana gazeti hili hapa la Nipashe mkononi hapa na gazeti la Tanzania Daima sauti ya watu, wanaandika Yusuf Manji ang'olewa udiwani. Lakini kuna habari panaandikwa mtoto wa Lowassa atajwa ubunge Monduli, mtoto wa maji marefu ajitosa kumrithi babake Korogwe vijijini. Lakini Karanga aambiwa atabaki kuuza karanga. Lakini hapa kuna habari pia anaandika Zitto Matiko wapigwa mabomu, Kabila au tema uraisi rasmi DRC. Kuna habari pia hapa. Lakini bwana michezo gazeti la Tanzania Daima wanaandika Simba Day usipime, Haji Manara kivutio, mrisi wa Cannavaro Yanga huyu hapa. Tukichana gazeti la Tanzania Daima hapa mkononi pia na gazeti la Mwananchi, wao wanaandika Mangula atoa neno wana CCM kumkataa aliyeitosa Chadema, lakini waziri kukutana na maofisa wake kujadili sakata la ving'amuzi. Tangazo la NEC lahitimiza udiwani wa Manji. Tangazo la NEC lahitimisha udiwani wa Manji. Gazeti la Mwananchi linaandikwa hivyo. Lakini upande wa michezo wa Mwananchi pia kuna habari hapa anaambia kwamba Simba yawasha mitambo taifa. Gazeti la Mtanzania nikachana gazeti Mwananchi nalo hapa mkononi wanaandika Mkapa asononeka, Vatican yalifungia shirika la watawa. Lakini pia kuna habari hapa inaandikwa Zitto azuiwa kuhutubia Tarime. Upande wa michezo wa Mtanzania wanaandika Simba Day ya historia. Basi leo ikiwa ni Julai 9, ndo hayo ambayo tunayo kwenye upande wa magazeti. Mimi naitwa Bimaki David na hii hapa ni Cheni TV. Asante sana kwa kwamba umekwisha kusubscribe, kulike, comment na kushare pia.